Udhaifu wa usimamizi wa miradi ya maendeleo ambao tuliona kuwa kuna miradi 27 zima hiyo. Kuna miradi 27 yenye thamani ambayo ilikuwa inafikia shilingi bilioni 5.24 ilikamilika katika mamlaka ya serikali za mitaa 16, lakini miradi hii haitumiki. Sasa kwa nini ulijenga kama hutumiki? Kwa hiyo tuliona vile vile kuna usimamizi hafifu na kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi ambao umesababisha kutokamilika kwa miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 52.42 katika mamlaka ya serikali za mitaa 46. Na mwisho tuliona kutorejeshwa kwa mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake na vijana katika mamlaka ya serikali za mitaa ambazo zinafikia 90, ambayo thamani yake inazidi kidogo shilingi bilioni 10. Eneo la pili na la mwisho katika serikali za mitaa ilikuwa ni udhaifu katika usimamizi wa makusanyo ya mapato ya vyanzo vya ndani. Tuliona mamlaka ya serikali za mitaa 13 hazikuwa na sheria ndogo ndogo za kukusanyia mapato kinyume na kifungu cha 80 kifungu kidogo cha 1 mpaka cha 3 cha sheria za serikali za mitaa mamlaka ya miji ya mwaka 982 kama ilivyorekebishwa 2006. Matokeo yake mamlaka hizo zinakosa nguvu ya kisheria ya kukadiria na kukusanya mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo visivyoidhinishwa. Katika mamlaka ya serikali za mitaa 7 tulibaini kuwepo kwa mashine 56 za kielektronic za kukusanyia mapato, yani POS machines, ambazo hazikusajiliwa wala kuonekana katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa mamlaka ya serikali za mitaa. Yani kuna mashine kule kwenye halmashauri ambazo kwenye central database kule wizarani hazipo,